Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Zuchu Zuchule, Chuchu wa Mondi. Zuchu bana ameendelea kuonyesha ufundi wake mwingine kwamba licha ya kuwa kaka yenu Diamond amenipenda kwa sababu wengi wanasema kwamba Zuchu atakuwa ni fundi kwenye mahaba. Zuchu atakuwa ni mtaalamu kitandani kwenye 6 kwa 6 Mondi hachomoi, hana ujanja kabisa, ndio maana amekaganda kabinti haka. Inaonekana ni kataalamu kabisa, ni kataalamu kama mahaba, mtoto kutoka Zanzibar huku. Unajua wanawake kutoka pwani wanasifika sana kwa mahaba. Tukianza kuongelea Mombasa, tukiongelea Tanga, tukiongelea Zanzibar, hiyo pwani yote, Dar es Salaam hapa kidogo nichanganyikeni, kuna watu wengi wametoka mikoani, wametoka wapi, lakini Wazalamo wenyewe ambao ni watu wa Dar es Salaam wako vizuri sana kwa masuala ya mahaba, mahabuba. Kwa hiyo ni watu ambao wanasifika sana, watu wa pwani kwa asilimia kubwa wanajua mahaba. Sasa Zuchu bana, tukiachana na swala la mahaba, ameonyesha ufundi wake mwingine kwamba hata kwenye swala la kupika, hiki ndo ni kimojawapo ambacho kimepelekea kaka yenu Nasibu Diamond Platnumz, Baba NJ kunipenda mimi na kuwacha hao ambao mnakuwa mnawasifia sana. Tunafahamu Zari ni mtu ambaye alikuwa anachekwa kipindi cha nyuma, alikuwa hajui kupika kuchoma chapati zile nini, chapati zinakuwa zina kona kama vile sijui nini, yani kama jiwe hivi, yani chapati haijakaa kwenye mstari wake, yani haijanyoka, ina kona kona nyingi. Kwa hiyo wakasema kwamba Zari hajui kupika. Tanasha the same, kwamba yeye kupika kidogo alikuwa hawezi, alikuwa hajui kupika, lakini vile vile hata kitandani alikuwa ni mzito, umeona. Kwa hiyo vitu ni vingi sana ambavyo vilipelekea Diamond akaachana na kina Tanasha Donna Oketch, kina Zari, japokuwa Zari alikuwa ni mwanamke mwenye akili sana, alikuwa anamshauri positive Diamond. Lakini Zuchu yeye anaonyesha kwamba mimi pia kwenye kupika ni mtaalamu zaidi, ni mtaalamu mno. Ameweza kuposti video kwenye Snapchat yake akiwa anachoma vitumbua hapa, sio anakaanga, sio anachoma, sijui mimi sijui kutofautisha kuchoma na kukaanga. Baada ya kuposti hiyo video bana kwenye Snapchat yake, Juma Lokole hapa akaja akaichukua hiyo video na akasema kwamba haya, mnaulizwa mnajua kupika au mmekalia umbea tu? Zuchu anawauliza mnajua kupika au mmekalia umbea tu? Maana yeye anaonekana ni fundi, vitumbua vimenyoka sana, vimekaa mahala pake. Huyu hapa anajiita Dr. Home Decoration akasema kwamba hata Wema Peni kwenye mapishi ni moto. Akaja Zari akatoka reba na kusonga ugali. Tanasha akatambulishwa huku akipika biriani lakini aliachwa. Wanaambia kwamba hata Peni Wema kwenye mapishi ni moto. Akaja Zari akatoka reba na kusonga ugali. Yaani alipotoka kujifungua Tifa akafikia kusonga ugali, lakini alipigwa chini. Akaja Tanasha akatambulishwa huku akipika biriani lakini akaachwa vibaya mno. Wasema kwamba andazi limekomaa kama mdomo wa Aziz Ki. Wanasema kwamba hii hata anasema kwamba hii hata imeshinda ile ya Kuki Wema Sepetu, lakini kaka yetu sioni hiyo miguu ikinona hivi. Upo impossible kaka Zuhura anajua bana. Okay, anasema kwamba Zuhura anajua kupika kuliko hata kile chakula cha Cook with Wema Sepetu. Wasema kwamba mbona vina masikio sana, hajajua kuviunga bado, yani hajui kupika huyu, usimsifie Juma Lokole, hana chochote. Kwa sababu Juma Lokole wewe ni kigeugeu, leo unamposti unamsifia, lakini siku ikitambulika rasmi ameachana na Mondi, wewe ndo utakuwa mtu wa kwanza kuanza kuongea mambo ya ajabu ajabu na kumtukana. Tunawajua. Unasema kwamba anaulizwa nani sasa jamani, nani ambaye hajui kupika vitumbua kama hivyo? Juma Lokole, acha ujinga, kama hujui kupika ni wewe. Wanasema kwamba hapa umbea tu, hatuna shida na kupika. Wanasema napenda vitumbua vya mayai mimi. Wanasema kwamba akijua yeye inatosha, mimi nipo busy na Majaliwa huku. Kwamba akijua kupika yeye inatosha, watu wako busy na Majaliwa huko. Wanasema kwamba jibu toa, sema kwamba jibu toa wewe cha umbea Juma Lokole. Wanasema haka nako alipika Mama T chapati na wiki pilau la kushiba, mwisho wa siku akaachwa. Wewe na vitumbua vyako unamlingishia nani? Utaachwa tu na wewe tena kwa tukio zito sana.
Nasema sasa vitumbua navyo ni vya kukosa kujua kupika jamani. Vitumbua kwenu nishindwe kupika mimi. Wanasema kwamba vitumbua vyenyewe vibaya wala hajui. Wanasema Juma 3,000 nitapata vitumbua vingapi? Wanasema kwamba kama uko single usiangalie status zangu, mtaangalia mimi baadaye. Niko single lakini naangalia, ndio nataka sasa nijue kuna nini huko. Wanasema sasa hivi ni vibibi au vitumbua. Wanasema kitumbua tunacho, hakuna haja ya kutengeneza vitumbua tena wakati tunacho, okay? Yeye mwenyewe ajui vitumbua gani hivyo vigumu vinaonekana hatari. Wanasema kama Juma Lokole haka anajua kupika ise. Huenda ndo kitu ambacho Mondi anapenda kwake. Ya vitu vingine mara nyingi sana washikaji zangu ambao wanawake, washikaji zangu ambao wameoa, kwa sababu nimesema washikaji zangu ambao wanawake, okay, ambao wanawake ni Kiswahili sahihi lakini pia huwa wanajaribu wakiwa katika stori zetu za kupiga wanasema kwamba mwanamke yule mzuri lakini pia anajua kupika. Yaani kwa unaona kupika ni kipaumbele pia kwa mwanaume. Yaani mwanamke ujue kupika chakula kizuri ambacho mume wako anafurahia nacho. Mume wako akila anaridhika, anasema yes, nimekula chakula kimenyoka kweli, unajua. Kwa ndo wanaume wengi wanapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo jitahidi sana wewe mwanamke ujue kumpikia mume wako chakula ambacho ni kizuri, afurahie na enjoy maisha. Unasema kwamba akijua yeye inatosha tu, anasema anaulizwa na nani sasa jamani? Ndo aulizwe Juma Lokole. Ya Kajala imetulisha tango poli. Wanasema kwamba anaulizwa nani sasa jamani? Wanasema kwamba akipika yeye inatosha, hakuna mtu asiyojua kupika mwana, asitusumbue bana. Wanasema kwamba jua kali inaonyesha live leo saa 3. Okay, matangazo. Vitumbua mbona vina matege? Wanasema kwamba mashallah, nimetamani sana ise. Kumbe kanajua na kupika kazuchu ketu. Tunakupenda shemeji letu wewe. Wanasema kwamba andazi limekomaa kama mdomo. Hilo sio andazi jamani, hivyo ni vitumbua, vitumbua. Ni vitumbua. Unasema kwamba jamani Zuchu ni mzuri. Zuchu ni mzuri kweli kweli. Mtake mstake atazidi kuwanyosha tu. Huyu ni mrembo kweli kweli. Unasema kwamba Zuhura Kopa mtoto wa Hadija anaendelea kuwanyosha Waswahili na Wabongo Flava. Jamani, mimi nisiwe mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani kuhusiana na hizi videos za Zuhura akipika? Watu wanamwambia kwamba wewe, walikuwepo kina Zari walipika ugali, wametoka kujifungua tu hivi leba akafika kupika ugali. Walikuwepo kina Tanasha Donna Oketch walikuwa wanapika biliani. Lakini mwisho wa siku kwa Mondi si kitu. Akiamua kukupiga chini anakupiga muda wowote na hajali unapitia wakati, unapitia magumu gani, maumivu gani. Yanaamua tu kukuacha na kuacha kweli. Wewe comment yako chini mtafute nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote kwa wakati.